Uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kukaribia kila uchao, Wakenya wametakiwa kumakinika zaidi na kuhakikisha kuwa wanawachagua viongozi bora watakaowasaidia na kuinua uchumi wa taifa. Musalia Mudavadi wa chama cha ANC, Martha Karua wa NARC Kenya na Moses Wetangula wa Ford Kenya wamewataka Wakenya kuwakagua wanaogombea kiti cha urais kwa makini zaidi.
Mimi nitakuwa mmoja wa wale wanatafuta hiyo kura, na mimi nataka nilinde uchumi, nataka tuheshimu katiba, nataka Wakenya waishi pahali popote wanataka kuishi, wafanye biashara pahali popote wanataka kufanya biashara. Kama wewe unafanya biashara kule Chavakali, pahali nilizaliwa, biashara yako ilindwe. Kama unalipisha watu kodi hapo, wakulipe kodi, wewe uendelee na biashara yako.
William Ruto alikuwa URP, naye Rais Kenyatta alikuwa TNA, na waliweza kuwa president na deputy. Sio lazima yule unamchagua president awe wa chama yako. Kwa hivyo tusikubali kwenda kwa chama moja. Lazima tukae na vyama vyetu. Vyama vinaweza fanya kazi pamoja vile mmetuona, lakini hiyo maneno ya chama moja tumekataa, sababu hatuwezi kurudi kule tumetoka.
We want to be brothers and sisters walking in the true love of God and the love for our country. Going to 2022, we must accept the truth. Kama ni Martha Karua, we will stand behind her. Kama ni Musalia, tutasimama nyuma yake. Kama ni Weta, tutasimama nyuma yake. Lakini msilete viongozi ambao wataanza kukatakata nchi yetu kwa njia ya kikabila, njia ya kiuchumi, those who have, those who don't have. We must build a country where tuko na usawa, haki na ukweli.
Mudavadi akiwataka Wakenya kutomchagua kiongozi ambaye ataleta magawanyiko zaidi katika taifa, akisema kuna baadhi ya viongozi waliojawa na chuki moyoni.
Don't vote in angry leaders. Kuna viongozi wengine wana hasira, asubuhi hasira, saa 6 hasira, jioni hasira, akilala hasira. Ukichagua kiongozi ambaye ana hasira, ataongoza kwa njia ya hasira, na akiwa na hasira mwananchi ataumia.
Mbunge wa Kieni Kanini Kega kwa upande wake anadokeza kwamba umoja wa jamii ya Mlima Kenya utajitokeza katika uchaguzi mkuu mwakani, akieleza matumaini kwamba jamii ya Mlima Kenya itazungumza na sauti moja.
Ninyi watu wa mlima msipojipanga mtafanya nini? Mtapangwa. Any person who is coming to the mountain, kindly package yourself within that confine of one man, one vote, one sharing. In two things: representation, we get our fair share of representation, and we also get the fair share of resources. Once we get that, we are comfortable. We will be good to go.
Walizungumza haya katika kanisa la Kikatoliki cha Kinyona lililoko eneo la Kigumo, kaunti ya Murang'a.